Katika jitihada hizo kumekuwa na operation maalum inayoongozwa na taarifa fiche ambayo imekuwa ikitekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa pili mpaka tarehe 9 mwaka 2022. Taarifa hii ya operesheni ililenga watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kama kuuza, kusafirisha au kutumia madawa ya kulevya, lakini pia zilikuwepo taarifa za baadhi ya watu ambao wanavaa uniform zinazofanana na polisi na kukamata watu ovyo na kuwachukulia pesa na kuwafanyia vitendo vingine vya ovyo ambavyo ni kinyume cha sheria. Lakini pia operesheni hii ililenga kufuatilia matukio ya wizi wa pikipiki kwa vijana ambao wanafanya biashara za kusafirisha abiria maarufu kama bodaboda. Katika ufuatiliaji huo wa matukio mbalimbali ya kuzuia vitendo vya kihalifu, alikamatwa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Hussein Ramadhani ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Sinza. Alipatikana akiwa amevaa sare za polisi na akiwakamata watu ovyo na wakati mwingine kuwatishia kupeleka vituo vya polisi na kuwadai pesa. Mtuhumiwa huyu alikutwa akiwa amevaa sare ya jeshi la polisi maarufu kama Jungle Green na viatu vyake na kofia inayofanana na ya polisi. Lakini pia baada ya kumkamata na kumhoji kwa kina, ilibainika pia alikutwa akiwa na kadi za benki za NMB, CRDB na kitambulisho cha mpiga kura na kadi ya NSSF yenye jina la mtu aliyefahamika kama Florence Victor Kiondo, ambaye bado tunafuatilia kwa karibu kujua vitambulisho hivi alivipata vipi mtuhumiwa huyu na vinahusishwa na tukio gani ambalo labda lilimkuta huyu bwana Florence. Mtuhumiwa huyu alipohojiwa kwa kina, anaonekana ni mzoefu, aliwahi kukamatwa siku za nyuma na kupelekwa mahakamani na akapatikana na hatia kwa makosa mengine ya kijinai. Alikiri kwamba amewahi kufungwa jela miaka 4 na kumbukumbu ya namba ya kesi anaikumbuka ni CC namba 138 ya mwaka 2018, ambapo pamoja na mambo mengine wakati anampora mtu alimjeruhi, na kifungo hicho alikitumikia katika magereza ambayo ipo Kibaha, baadaye kahamishiwa Rwanda Mbeya, na kamalizia kifungo chake katika gereza la Kitai lililoko Mbinga mkoani Ruvuma. Anaendelea kuhojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kujibu tuhuma anazokabiliwa nazo.